Huku dunia nzima ikiomboleza kifo cha Malkia wa Uingereza Elizabeth wa Pili na kuangazia kumbukumbu ya uongozi wake wa miaka 70, kaunti ya Nyeri ina nyayo za malkia huyo kwani alitajwa malkia akiwa katika kaunti hiyo. Martin Munene alizuru maeneo aliyotembelea Malkia Elizabeth akiwa binti mfalme na kurejea akiwa malkia.
Katika msitu wa Aberdare, kaunti ya Nyeri, unapata hoteli hii ya Treetops. Ni hoteli yenye historia maalum. Ndani kuna picha za taswira ya hali ilivyokuwa mwaka wa 1952. Pale Malkia Elizabeth alizuru hoteli hii akiwa binti mfalme wa Uingereza, kama anavyoeleza Amos Ndegwa.
And when she was washing animals at night, her father died in England the same night. So she climbed that lodge being a princess and came down the following morning, Queen Elizabeth II.
Na ingawaje hoteli hii imefungwa baada ya janga la COVID-19, nyayo za Malkia Elizabeth zimesalia kama nakshi katika kumbukumbu za hoteli hii. Picha kochokocho. Kando na hayo, chumba hiki alimolala aliporejea nchini mwaka wa 1983 kikiitwa kwa jina lake.
1983, Queen Elizabeth made her second visit. And they had a photo with the former President Moi.
Kilomita 25 kutoka hoteli hiyo tunapata kanisa hili la ACK St. Philip, ambapo Malkia Elizabeth alihudhuria ibada ya misa kabla ya kuwa malkia. Na kabla hata uingie ndani, kuna mti huu alioupanda kama kumbukumbu.
This is where the Queen held her last service before becoming a queen.
When she had finished the service, she planted the tree that is outside here, and that is still living and in good shape.
Na punde tu unapoingia ndani, unaona ishara ya ufalme wa marehemu katika kuta za kanisa hili. Kando na hayo, vipo vifaa ndani ya kanisa vilivyotoka kwa malkia huyo.
We have the pew, we have the coat of arms, we have the piano, we also have the king's message. It is in this church.
Na kati ya vifaa vya kumbukumbu kuna mkeka maalum. Ni kipande cha mkeka uliotumika katika hafla ya kumfanya Elizabeth malkia rasmi na ambao hutandikwa hapa kwa siku maalum.
And she remembered St. Philip's Church in Naro Moru, where she'd attended morning service in February, soon after hearing of her father's death. And so she ordered that a piece was cut from it and sent to St. Philip's.
Hapa wakitoa rambirambi zao.
Family and to the people of England, and we're remembering them at this sad time.
Huko Ulaya kukiwa na mipango ya mazishi ya Malkia Elizabeth, pia hapa katika kaunti ya Nyeri huku Naro Moru kuna mipango ya kuwa na ibada maalum ya wafu. Martin Munene, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyeri.